Mashindano ya Tusker Kenya Open yaliandaliwa kwa mara ya mwisho katika klabu ya Muthaiga mwaka wa 2002, na tangu mwaka huo hadi sasa klabu ya Karen ndiyo imekuwa mwenyeji wa mashindano hayo. Lakini mwaka huu mashindano hayo yataandaliwa kuanzia Aprili 16 hadi 19 katika klabu ya Muthaiga. Mwenyekiti wa shirikisho la mchezo huo nchini Richard Kemoli alielezea mabadiliko haya mapya yaliyoafikiwa baada ya ushauri ya shirikisho la mchezo huo duniani PGA.
If we had to stick to that, it would have meant players interrupting their tournaments in Southern America, coming here and then flying back. And since we have only one tournament, it's a bit dicey probably to get the best players.
Kampuni ya East African Breweries leo ilitoa ufadhili wa shilingi milioni 12 kwa mashindano hayo. Udhamini huo hautatosha kuandaa mashindano pamoja na kutoa zawadi ya kulipa washindi ambao watapokea shilingi milioni 18.5. Wadhamini zaidi wanahitajika.
The response is very positive and we are quite confident.
Wachezaji 100 wa kulipwa kutoka nchi za kigeni na wengine 50 kutoka humu nchini watashiriki mwaka huu. Timu ya Kenya itachaguliwa baada ya msururu wa mashindano ya KCB Pro Am.
The top 5 of the KCB are professionals, the top 5 in the order of merit automatically qualify for the Open.
Hakuna Mkenya ambaye ameshinda mashindano ya Kenya Open. Jane Pyman alishinda mwaka jana. Joshua Kimboi, KTN Leo Michezo.